Kutoka katika lugha ya Kinyamwezi, leo Ikulu inatajwa Malawi, leo Ikulu inatajwa Nairobi, Kampala, Kigali, Bujumbura. Afrika kwa ujumla wanatumia msamiati Ikulu ukimaanisha State House. La kwetu hilo. Ni mkoa ambao una historia ya kutukuka. Na leo tunapokuja hapa tunataka tuiambie dunia, kama mmesahau, sisi tupo. Tunaweza tukawa hatuvumi, lakini tupo. Hapa si tu kwamba alisoma baba wa taifa na akaanza kudai harakati za uhuru zikaanzia hapa. Hapa pamewahi kuwa makao makuu ya nchi wakati wa Wajerumani. Inawezekana maeneo mengine nayo wamefanya hivi, lakini wakati wa Wajerumani makao makuu yalikuwa hapa na tumeendelea hivi. Lakini tunao wananchi wanaishi katika mkoa huu ambao una kilomita za mraba zipatazo 75,000 na mkoa ambao una wananchi wapatao 2,600,000 ambao unakuwa kwa asilimia 2.9, ukiacha eneo la Ulyankulu ambapo wanakuwa kwa asilimia 5.9. Mgeni rasmi, na kuomba usiniulize kwa nini. Sisi tunao ng'ombe katika mkoa wetu wa Tabora ambao kila mtu ana ng'ombe mmoja. Utakumbuka idadi yetu sisi ni watu 2,600,000. Kwa tuna ng'ombe 2,600,000. Ukienda pale Nzega na ukienda pale Igunga, wilaya hizo mbili watu wake wana ng'ombe wawili wawili. Naiweka katika lugha nyepesi ambayo itamfanya mwananchi wangu wa mkoa wangu wa Tabora aelewe kwamba tunazungumza nini. Aliyeko Nzega, aliyeko Igunga, kila mmoja ana ng'ombe wawili wawili. Wale mnaonisikiliza huko nje, msije mkaenda mkachukua ng'ombe wa watu mkasema mkuu wa mkoa amesema na ng'ombe wawili. Mimi nasema kitakwimu. Hatuishii hapo. Sisi hapa ni wazalishaji wa tumbaku, na asilimia 60 ya tumbaku yote, mgeni rasmi, inayozalishwa katika mkoa wetu, inayozalishwa katika nchi, inatoka katika mkoa wetu wa Tabora. Sisi ni wazalishaji pia wa pamba. Tunazalisha pamba. Wilaya ya Igunga inazalisha asilimia 94 ya pamba yote inayozalishwa katika mkoa wetu inatoka Igunga, na asilimia 6 iliyobaki inazalishwa katika wilaya nyingine zilizobakia ukiacha Sikonge. Sisi hapa ni wazalishaji wakubwa wa mpunga, na halmashauri zote nane.